Sasa tuanze na gazeti la Mwananchi.
Rabek.
E bana, mkilipata Mwananchi la leo
Na bwana
limeandika walalama kupigwa mamilioni kwa mradi hewa wa kuku Dar es Salaam hiyo.
ilikuwa wapi gazeti?
Nchi nzima hiyo baba, wewe Dar es Salaam wapi? Nchi nzima hiyo.
Mradi wa
Kuku. Unapoa kuku buku na chakula na dawa.
E bana,
Mchezo nini? Wastaafu mwaka huu utakoma.
yaani wametoka kwenye greenhouse
mradi hewa wa kuku.
Ah, we Musa mbo hiyo.
wakaingiza kwenye vanilla.
We uone mwananchi Musa, angalia bana. Mbona unarukaruka Musa?
Oh.
Sasa bwana.
Bana Chumvi. Wanasema watu wangapi hao wamepigwa?
E bana,
Zaidi ya 50,000.
kwa sababu hapa Mwananchi linasema zaidi ya watu 50,000 kutoka mikoa mbalimbali wamechangishwa fedha kwa ahadi ya kujengewa mabanda,
Moja.
Ndio.
wengine kupewa vifaranga 1,000,
Ndio.
Ndio.
vyakula na dawa za mifugo,
Ndio.
Ndio.
lakini hakuna walichoambulia. Sasa hao wameandamana na kutinga kwa DC. Kampuni inayolalamikiwa pia imezungumza. E bana, wamekimbilia kwa mkuu wa wilaya Ilala Mpogolo.
Kampuni gani? Musa, umeiona kampuni hapo?
Sasa Mpogolo amezungumza,
Ipo wewe. Eh.
anasema mimi hili nitaendelea kulifuatilia ili wengine wasiendelee kutapeliwa.
Mhm.
Wao nawaagiza vitu viwili, waende kwa mrajisi wa vyama, unaona bwana,
Ndio.
Mhm.
kuwa wanaanzisha ushirika wao na wafuate sheria za mrajisi wa vyama, au wakafloat public share ili wawe na kampuni ya watu.
Mhm. Mhm.
Wakati huo mimi nitatuma watu wangu. Mpogolo huyo.
Mhm.
Mbona Mpogolo kama ameweka English nyingi sana.
Mungu mpaka Vingereza vingi. Watu wanataka hela zao tu zirudi.
Watu washona wameshapigwa.
Hela zinarudi.
Wewe unapata mambo float tena, float, refund.
Float. Kweli.
It's a problem.
Pogolo katu.
But it's really a problem.
Yeah, yes, it is no.
Hapo sasa
Yeah.
Yeah.
ndipo mahali ambapo kimombo kinawachanganya waliotapeliwa.
You have to when kuchukua tender.
Float imefanyaje?
Float tena.
Isa ito kajifloatishi pale.
Bana Chumvi, kwa taarifa yako,
Ndio,
Ndimu pamoja na King Mende, taasisi inaitwa Tanzania Community Empowerment Association.
Na mtu
Afu hivi Vingereza hivi ndio vinaumizaga watu hivi.
hapo kwenye kuempower. Hapo kwenye kuempower na association.
Na community.
Na
Na community, yani ugumu hapo.
unajiona kama community yetu.
Community.
Alafu association.
Kwa hiyo na mimi inanihusu.
Alafu likija
Unajua community inatia huruma.
Inani involve.
Hiki ni community king.
Hapo
Alafu ikija Tanzania inaweka uzalendo ile kwamba okay, sisi ni wa Tanzania.
naumia hapo.
Alafu empowerment.
Unajua kwamba sisi tushatoboa.
Hapo tunawezeshwa sasa.
Kuwezesha.
Tushatoboa.
Association. Yani tuko pamoja.
Mwenyekiti wake nani kwenye hiyo, kwenye ku associate?
Mpaka mpate tena leo.
Sasa Chumvi,
ndio,
ulitakiwa utoe shilingi 10,000 ya kiingilio,
Picha linaanza.
Tena hapo.
ndio.
shilingi 10,000 ya mkataba,
Picha linaanza.
Au
3,000 ya katiba, yani katiba unalipia,
23.
afu anaweka na franga la kueleweka.
na 3,000 ya kanuni. Kwa hiyo jumla uwe na 26,000.
10,000 na 26,000. Hebu piga 26,000 mara 50,000.
Alafu unatulia. Mara 50,000.
Sasa wanasema lengo hilo ni kuwapa imani wafadhili.
Calculate bwana.
Alafu unakaa unatulia unasubiri uletewe franga 1000.
Piga 26,000 bwana wewe mara 50,000.
Mara 50,000.
Unaletewa franga vingapi?
1,000 na chakula mara 50,000.
Mara ngapi? Maelfu
Kama 120 hivi.
B. Nyingi hizo, calculator imechanganyikiwa.
Umepiga 1.3.
Hizi hapa bwana.
Kama 130.
1.3 B
Bilioni 1
Na milioni
na milioni 500.
milioni 300 wamepiga mabwana.
300. Shajenga bonge la bangalo.
Bana, wamebaki mdomo wazi.
Chukulia milioni 300 wameitumia kwa ajili ya
Alafu
Kwa ajili ya shughuli.
uwezeshaji.
sasa unajua nini? Sasa wanadai Mwambie sikilizeni nyinyi, sio kupiga kelele mtaani. Fuata procedure utarudisha hela yako. Si 26,000.
Hapo kwenye procedure.
Sasa oh, sikilizeni sasa, interesting. Nilikwambia ni hii 26,000 ni kuwapa imani wafadhili. Sasa baada ya hapo
Samani, yani unampaje imani mfadhili kwamba mfadhili anakufadhili ndio unampelekea 26,000?
kama kishika uchumba.
Kwamba tuko serious, tuna commit.
Sasa sikiliza. Wakaja na gia nyingine kwamba wafadhili wamesema lazima watukute tumeanza wenyewe. Kwa hiyo kama una nyumba yako unatenga chumba.
Ndio.
Hata kama ni kuku 100 wa kujifunzia, unaanzia nao kidogo.
Unaanzia nao kidogo.
Alafu wakasema kila mwanachama atoe 250,000 kwa ajili ya bima ya biashara wanazofanya.
Wakifa ni rudishwe hela yako.
Piga sasa hiyo hapo B.3
Walitoa bima sasa ndio shida inapoanzia.
Sikiliza tena.
wamelipa hiyo 200,000.
Wakatakiwa kuchangia shilingi 100,000 ili kupata mikopo ya pikipiki za magurudumu matatu, yani toyo, mashine za
Sasa mwaka huu
Bwana we.
kutengeneza chakula cha kuku na mahindi ya kuanzia mradi.
jamaa hizi
Kwa hiyo kuna 250,000
Kuna
tumechagua njia ngumu.
ukijumlisha laki, 350,000 jumlisha 26,000, 376,000, unapiga mara 50,000.
100,000, 350,000, ukiongeza 26, 376,000.
Nywele zinaweza zikapotea.
Sikiliza tena bado. Wakatakiwa tena kuhusu mradi huu wa kuuza vyakula vya kuku, wakatakiwa kununua kitabu cha kuweka kumbukumbu shilingi 10,000.
Hicho kitabu gani hicho?
Bwana ndugu zanguni
Kinajiandika ni?
Bwana.
Niendelee.
ya mwisho kabisa, ya mwisho.
Ya mwisho akasema baada ya kuuza kuku tutakuwa tukipata gawio la shilingi milioni 2 kwa awamu 3. Sawa. Na hizo kuku zitauzwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wiki moja tu ndio unalipwa.
Jamani ndugu zangu.
Namalizia ya mwisho.
Malizia kabisa.
Alafu 30% ambayo ni shilingi 600,000 wanakuwekea kwa miezi 6, alafu wanakupa ili ufanye malengo yako.
Yaani mimi mfumo sina.
Sasa baada ya yote ameambulia nini?
Tumechagua njia ngumu sana.
Patupu.
Wewe Chumvi, sikia nikwambie. Sisi tumechagua njia ngumu za kuishi wote sisi. Mimi, wewe, mzee hapa, babu, jizi pale, wote tumechagua njia ngumu sana. Vitu vyepesi hivi wewe.
Watu wanapiga tu.
Yaani wepesi kabisa. Yaani safi. Hizo bei ngapi hizo? Bana, laki ngapi hizo hiyo?
Alo, bi nyingi kwa sababu
Piga mara 50,000 hiyo. Alafu imagine nchi nzima, yaani mpaka waje wakutana lini?
wamepiga yani nchi nzima. Hakuna, hawawezi.
Empowerment.
Namalizia cha moja cha mwisho. Kuna mmoja anasemaje?
Empowerment.
Yale malipo ya bima ya shilingi 250,000, yeye akapewa viroba vya unga vya ada ya shilingi 300,000 akauze mtaani, na atakapomaliza awasilishe fedha taslimu ofisini.
Bwana Chumvi. Wewe rudi bwana. Kumeharibika ukurudi. Rudi nyumbani kumeharibika. Rudi baba. Hali mbaya. Rudi, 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 rudi.
Narudi bwana, kumbe hali mbaya.
Rudi mzee wangu, rudi. Rudi, rudi. Huku hamna. Huku mambo mabaya baba. Rudi, rudi. Nyumba inaporomoka huku. Rudi mzee wangu, rudi.
Yaani kulianza.
Huku mara nguruwe, mara vanilla,
Bwana we, narudi bwana, narudi.
Mara vanilla, sasa hivi mara kuku.
mara greenhouse. Bana rudi wewe.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.